Nicholas Wambua, tuandamane kuanzia sasa kwenye awamu ya pili hadi tamati yake mwendo wa saa 7. Baada ya kuzuzua ulimwengu kwa kuwa mtu wa kwanza kukimbia mbio za marathon chini ya saa 2 mjini Vienna, Austria, mwanariadha Eliud Kipchoge ameripotiwa kurejea nchini kimya kimya bila mbwembwe. Mwanariadha huyo aliwasili Eldoret bila mapokezi yoyote kama ilivyo kawaida yake. Wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu na kaunti ya Nandi walikuwa na matarajio makubwa kuhusiana na ujio wake. Lakini je, mambo yatakuwa vipi? Sherehe tunayo, hatunayo? Tunajibu masuala haya na Elvis Kosgei, mwanahabari wetu kutoka kaunti hiyo ya Uasin Gishu. Elvis, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Je, Eliud Kipchoge yupo ama bado?
Naam, ndio maswali ambao wakazi hawa kutoka kaunti ya Uasin Gishu wamekuwa wakiuliza sana. Na ndiposa jambo ambalo limetusukuma labda kuyatafutia majibu zaidi, manake walitarajia zile mbwembwe, zile vifijo, zile nderemo ambazo walikuwa wamefunga barabara hii ya Oginga Odinga mnamo siku ya Jumamosi. Basi wangetaraji kwamba Eliud Kipchoge angeshuka tena, basi sherehe ingekuwa namna ile. Lakini kwa kufikia sasa imeripotiwa tu kwamba huenda Eliud Kipchoge yuko mjini Eldoret, jambo ambalo hadi kwa kufikia sasa tumejaribu kuwatafuta wale wadhamini wake pamoja na kocha ambaye anamsimamia akiwa ni Patrick Sang, alikadhalika kumtafuta Eliud Kipchoge mwenyewe. Hadi kwa kufikia sasa hatujaweza kufanikiwa, lakini duru za kuaminika tunaambiwa kwamba huenda bingwa huyo wa riadha ambaye alikimbia chini za saa 2 yuko mjini Eldoret. Lakini nitazungumza na baadhi ya wakazi waweze kutuambia matarajio yao. Najua kwamba mlikuwa na mbwembwe nyingi hasa siku za hivi majuzi. Wacha nianze nawe mama, nakuita nani mama?
Naitwa Florence Menye.
Florence. Siku za hivi majuzi tuliwaona mjini Eldoret, barabara hata shughuli za usafiri zikatatizika. Hivi sasa tunataarifiwa huenda mwanariadha huyo yuko mjini Eldoret. Ulikuwa unatarajia nini?
My expectations personally is very high, and as one of the residents and a supporter of athletics, Eliud has been a big hero and he's brought glory to all the world, to our country Kenya, and especially Eldoret as a county. I'm sure most of the residents or all the residents are really supporting us, and we are very excited. We don't even know how to celebrate because we are expecting so much, and we are really waiting to know what are the plans for us and how best can we celebrate him as a person and as an individual and as a hero.
Asante sana mama. Wacha nisikie kutoka kwa bwana mwingine. Wanakuita nani?
Kwa majina anaitwa Edward Tanui.
Edward, umemsikia mama amesema kwamba ana matarajio sana, expectations zake zilikuwa juu. Wewe umesikia hizo habari kwamba huenda Eliud yuko mjini?
Nimesikia tu fununu fununu Eliud amefika, na tulikuwa tunangojea Eliud sana kwa hamu na hamu. Tu furaha yetu tulikuwa tunangojea Eliud tangu on Saturday, tulikuwa tunafurahia tukafunga njia, tulikuwa tunasherehekea kungojea Eliud Kipchoge. So tulikuwa tunatarajia wakati Eliud anafika akuja tupee furaha, tukuwe na furaha yetu yenye tulikuwa tumefurahia kama wakati alikuwa anakimbia, tukifurahia tukikuwa shabiki yake. Lakini saa hii tunashangaa, tunasikia amefika na hatujui, tujajua amefika kweli ama hajafika. So sasa tunangojea kwa kama wakaaji wa Eldoret tuone Eliud kama anafika, tuone sherehe nini inaendelea. Na saa hii tunashangaa amefika na tujajua anything kama amefika ama hajafika. So hiyo ni yangu.
Asante sana. Wacha tusikie kutoka kwa huyu bwana. Unakuita nani?
Edwin Tanui.
Unaitwa Edwin.
Yeah.
Oh, karibu na Eliud.
Yeah. Sasa matarajio yetu sasa imefifia. Juu tulikuwa tunaongoja yeye kwa hamu na sasa ingawa kama amefika hatukutarajia hivyo. Ametulet down sana. Sasa tunatarajia sherehe kubwa Eldoret. Na sasa kama amekata shortcut sasa hatujui ni nini inaendelea.
Lakini unajua anasema kwamba watu kidogo ni tofauti, labda huenda yeye yuko hivyo kwamba angependa sana mbwembwe nyingi. Kwa hiyo huwezi sema kwamba amewa let down, ama unasemaje?
Kwa sababu tulikuwa tunaongoja yeye ashuke JKIA, alafu tukue na sherehe kule na Eldoret. Lakini sasa imetupika chenga. Yeah.
Sasa sisi hatukubali hiyo maneno. Hatuwezi tukakubali juu Eldoret tunajulikana sana kwa riadha, na mbona akafanya hivyo? Sasa tufanye mzuri, akuje tusherekee kama siku ile tulisherekea.
Haya, hilo ni jambo ambalo litabainishwa, manake hatujui kama kwa kweli mambo yako hivyo, lakini tutaendelea kubaini. Wacha tusikie kutoka kwako.
Kwa majina naitwa Tony Rotich. Mine, I was so surprised kusikia Kipchoge amefika. All the day Kipchoge akikimbia tulikuwa hapa town, tulisherehekea wote. So I'm not going to blame Kipchoge, but I'm blaming the advisors of Kipchoge, who advises Kipchoge not to come here to celebrate with us. And it is very wrong to the whole country. Even the president congratulated Kipchoge. He called Kipchoge. So even the president was expecting Kipchoge here to celebrate. Wavalishwe vile wakimbiaji walivalishwa manini huko Nairobi, akina Obiri mpaka hapa nyumbani. So just information to advisors that the way you advise Kipchoge, you should go back, advise him again to come back home.
Lakini labda kuna mipango ya hiyo sherehe, labda ni muda tu, ama unaona tumechelewa.
Lakini sasa tumechelewa mipango. Unajua mtu ukifika bado uko na hiyo mori, bado uko na hiyo choto kutoka huko nje Vienna mpaka hapa. Sasa hiyo tungekuwa nayo tuzunguke hapa, hiyo hamu ikiisha, sasa tutakuwa tumesherekea, tumeonyesha Kipchoge tunampenda. For now sasa Kipchoge ajui kama tunampenda ama hatumpendi, ajui kama tulimshangilia akikimbia. So we don't want to follow Kipchoge in media only.
So unaona kwamba umenyimwa haki yako ya kusherehekea?
Nimenyimwa haki yangu na Kipchoge pia amenyimwa haki yake ya kusherekea. Yeah.
Haya. Tusikie huyu bwana, anakuita nani bwana?
Naitwa John.
Yes, John, umesikia huyu jamaa amesema yeye amenyimwa haki yake ya kimsingi ya kusherehekea. Alikuwa anataka kusherehekea na lazima hadi sasa hajaweza kusherehekea. Unasemaje?
Kipchoge, right now Kipchoge is a hero and is our own. Is a Kenyan by birth. Being a hero of a Kenyan, us as a residents, we have to celebrate with him together. Yeah, we have to celebrate with him. So we need him here to congratulate him in personals. At least we can say hi to him. Yeah, we say, "Kipchoge, you made it. Yeah, go on, press on, you break another world record." Yeah.
Lakini tayari alikuwa ameshawashukuru kwenye mtandao wa jamii.
And anatoka huku huku hapa, tunataka tumuone hapa hapa, yeah, tumshukuru hapa hapa.
Asante sana. Karibia, karibia wewe alafu nitakuhoji mzee. Mzee, nataka tu tathmini hivi. Binafsi yangu labda niweze kushinda kitu fulani na labda mimi nimeumbwa singependa zile mbwembwe, lakini ninawashukuru. Jambo kama hilo binafsi ya mtu analichukuliaje?
Mimi nashukuru Kipchoge kabisa. Kipchoge amefanya jambo mzuri. Unajua hii fame is temporary. Kama ameshashinda huko, mimi Kenya naweza mu advise tu aende for financial literary classes, jinsi ya kutumia pesa zake. Hizi pesa ambazo huwa zinakuja kwa wingi huwa inachanganya vijana. Sasa Kipchoge mimi namshukuru, hiyo pesa zake atumie kwa shughuli zake binafsi. Sherehe ya nini? Ya nini? Sherehe ya nini? Watu wanamdanganya, wanamdanganya afanye sherehe ndio haribu hizo pesa. Waacheni Kipchoge aende apumzike bwana. Hey, watu wanataka vya bure, alafu
Ndio, endelea, endelea.
ndio pesa zake zikiisha waanze kumchekelea hata huyu alikuwa anaharibu pesa bwana. Hey,
So unasema watu kumtaka Kipchoge asherehekee, hii ni kama watu wanataka kuipunja jasho lake ama kumfilisi.
unajua hii dunia wakati una pesa marafiki ni wengi. Yes, mbona mimi walalahoi mbona wasisherekee na mimi? Mbona huyo? Hey, wawache kudanganya yeye. Kipchoge, weka kwa nyumba yako, sherekea na bibi yako, wachana mambo mengi bwana. Hao wanakudanganya bwana. Hey.
Lakini uhisi kwamba Rais Uhuru Kenyatta alipaswa kumkaribisha ama?
Ndio rais anaweza mkaribisha, si anaweza muita kule Ikulu.
Yes.
Na ampatie kama ni award atampea. Hiyo imetosha.
Lakini hapa Eldoret
Sherehe ilifanywa hapa Jumamosi wakati aliwin.
Haya.
Sherehe gani ingine wanataka?
Haya, wacha nimalizie na huyu bwana. Alafu tutaendeleza mahojiano. Najua kwamba watu ni wengi.
Kwa majina naitwa Emmanuel Tibai. Mimi ni mkaaji wa Eldoret. Kwanza mimi binafsi, mimi kwanza sijafurahia vile Kipchoge ameingia Kenya style hiyo. Hiyo style haikufaa. World record holder haifai aingie Kenya style hiyo. Na tena kwanza nalaumu serikali. Hata saa hii watu wakijua kwa dunia mzima Kipchoge ameenda amefika country yake style hiyo, hiyo haiwezekani. Na sisi hatukubali hiyo maneno. Tunasema siku yenye tulikuwa tunasherehekea hapa vile watu walikuwa tumejaa hapa.
Ilikuwa historia vile tulikuwa tumechapa, lakini tunastuka saa hii Kipchoge ameingia Kenya hiyo style. Tunalaumu kwanza serikali. Mbona serikali hawakujua Kipchoge lazima aingie tukaribishe yeye na tuvalishe yeye kwanza sinende? Hiyo maneno hatukubali kabisa. Hiyo maneno hatukubali. Sisi tunataka Kipchoge aingie. Huyo ni world record holder bwana. Alivunja rekodi ya kukimbia kwa masaa 2. Sasa hiyo maneno hatukubali, tunataka tusherekee Kipchoge na tuko na haki kusherekea yeye, lakini sio ati tukitaka kusherekea yeye. Nataka nimkosoe ndugu yangu hapa, amesema ati ni maneno ya pesa. Siku hiyo tulikuwa tumejaa hapa, haikuwa maneno ya pesa, tulikuwa tumesherekea yeye. Kila mtu pembe yote dunia tulitoka tukasherekea hapa, si kwa maneno ya pesa.
Naam, tutaendeleza haya mahojiano kwenye taarifa zetu za saa 7, lakini maoni zenyu zimesikizwa tayari. Hawa ndio wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu. Tumeona kwamba pamekuwepo na hisia mseto, na Nicholas Wambua, unapoona hawa jamaa kwa kweli wengi wao tunaona wana majazba. Tukiangalia upande huu vile vile wengi wangependa kutoa hisia zao, lakini mahojiano hayo tutaendeleza. Lakini ndizo hisia mseto, wengine wakisema kwamba Eliud Kipchoge anapaswa kurejea nyumbani hapa na kuweza kufanya ile sherehe ambayo ilikuwa imeanzishwa ile siku ambapo alikuwa anavunja ile rekodi. Toka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, tutarejeshea studioni.
Asante sana Elvis Kosgei kwa hiyo taarifa. Sisi hapa tunasema arudi kwa mbwembwe ama arudi kimya kimya, bado ni shujaa, tunamsherehekea.